Hawako wa territoire hii, wenye hawako wanaishi. Tunasema kama Ubembe Conference, na Ubembe amuko tu makabila ya Babembe, muko makabila ingine yenye tunaishi nao mwi udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuko makabila yenye inakuja kuunganishwa kwetu kwa sababu ya hii kitendo ya uamsho wa siku za mwisho. Sivyo? Hawako Wabembe, hawako watu wa kuishi, hawaishi katika territoire ya Ubembe, lakini wanatoshwa kwenye wako, wanakuja kupachikwa kwenye tuko. Na hawa ni lazima tuwakaribishe na tumwambie Mungu ni wale ambao unatuletea na tunawakubali. Niko naeleweka?
Ndio.
Tunaalika wale wote ambao hawako makabila yenye inaikala mu Ubembe. Tulisema Ubembe ni Itombwe, Lulenge, Ngandja, Mutambala, Tanganyika na sababu nini? Nishaeleza tano. Itombwe, Lulenge, Ngandja, Mutambala na Tanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Hii eneo, hii contrée, hamuko tu Babembe. Muko Babwari, muko Babwari, muko Bazoba, muko Babuyu, muko Babembe, muko Bafuliru, muko Banyindu na muko hata na wenye mule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nao. Ni wenyeji, tunakaa nao mwingi. Hapana bali. Tunaita wale wenye abeko mwii eneo, bale ndio wasimame. Bale basi wa kutoka kule Bukavu mukui. Mungu anatufanya sisi sote munapachikwa kwenye tuko. Muko wengine wetu kwa sababu ya umoja wa Israeli. Na lazima hawa watu kiroho lazima tuwe pamoja nao. Basi ndio wanasikia wakati tunasema leta Kongo, Mungu wa mabondo. Wao wanasema hapana iko sawa. Hiki kenye tunafanya tunawaambia sema na nyie muko. Na nyie mnakuwa wenyeji wa udongo huu wa Ubembe kwa sababu ya uamsho wa siku za mwisho. Hiki nacho kinaweza kupendeza Mungu na wanadamu pia.
Ndio.
Representant wa askofu asimame. Mwakilishaji wa askofu asimame. Tusoge. Kama mkitaka kukunja magoti, kama mnaogopa manguo isichafuke. Haleluya. Tunawaalika nyinyi, si wageni tena. Mungu amewaleta huko na huko kwa sababu mshirikiane na sisi kwa kupokea moto huu, na mtakapoenda moto huu mwende nayo ili uwashe moto kwa utukufu wa uamsho wa siku za mwisho. Tangu leo msijisikie kuwa wageni tena.
Wakubali. Paza sauti. Na hawa nao nawaleta kwetu, tunawakubali. Na wengine wote ambao watakuja nyuma yao.
Mungu uliye mkuu,
Karibu.
Mungu uliye mkuu, Mungu uliye juu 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 sana, katika jina la Yesu Kristo ambaye aliye Bwana wa kanisa, Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, na kwa Yesu viungo vyote vyaunganishwa.
Haleluya. Haleluya. Tunawakubali. Tunawakubali.
Baba, katika mchana wa leo tunataka kukamilisha kile ambacho tulichokigusia katika maandiko matakatifu kwa mchana wa leo. Ona kundi hili la wapendwa ambao wako mbele yetu Mungu, tunawaleta mikononi mwako tukiamini kwamba sawasawa na vile ulivyowaita Yesu, hawataitwa tena makabila zingine, lakini tumefanywa pamoja na wao kuwa kabila la mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, twahitaji Baba baraka zile ambazo unazoziandaa kwa ajili ya Israeli. Ee Mungu.
Tunaalika watu wa diaspora wakuje. Mungu aamshe ndani mwao Ukristo na vipawa vilivyo ndani mwao vifanye kazi kwa utukufu wa Mungu kule ambapo abatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mnanisikia katika usemi wangu, niko nasema kila wakati sababu mzee haiko hapa, ndio president. Lakini hata tusikie mwenyewe anamwakilisha aseme juu ya diaspora. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hao wandugu zetu ambao wanapatikana katika nchi za kigeni, inabidi kweli tuwe na uhusiano mzuri na wao, sababu tunaweza kusema kwamba tunatafuta kutuma watu katika nchi za kigeni, na labda Mungu alishaifanya.
Oh, hallelujah.
Mnajua habari za Uyahudi. Yesu anaambia wanafunzi wake kusema kwamba watakuwa mashahidi wake Yerusalemu, kisha Yudea yote, Samaria na mwisho wa dunia. Lakini wa mitume kulingana na sheria za Kiyahudi hawangetoka Yerusalemu haraka haraka, na hawakutoka. Hata kanisa lilipata persecution, wa mitume hawakutoka. Walitoka sasa baada ya kuitwa. Ilibidi itokee, ilibidi ile fujo itokee, wa Kristo wanyanyaswe, wamoja waanze kuuawa, ndio watu walitawanyika, watu walitawanyika, wanaenda Samaria na hata katika nchi za Asia, na kule kwenye walienda moto ukawaka. Haleluya! Tuko na community ya kutoa katika hii eneo Amerika, Kanada, Ulaya tuko na watu, Asia tuko na watu, karibu mahali pote ulimwengu mzima, Oceani tuko na watu deja wenyewe wako wanafanya kazi, mapastori wako kule wanafanya kazi.
Oh, hallelujah. No, sir.
Haleluya! Mimi naona ni ishara ya Mungu, na labda ile unabii ile ya kusema kwamba hii eneo itahubiri dunia nzima, Mungu alishaitimiza. Kumbe ndugu zetu, muwe wa representa wa eneo kule na mfanye kazi kule kwenye mnaenda, lile mlilolipokea hapa mlitumikishe kule, na msisahau hii eneo. Haleluya! Mungu amewatuma kule, wenyewe wako Kanada,
Wenye wako Etazini, wenye wako Australia, wenye wako na hapa Angleterre, France, Belgique, Norvège, Suède, wote wote wakifanikishwa, Mungu hakuwatuma kule kwa bure au hakuwasaidia mfanikishwe kwa bure. Pamoja na kufanikishwa kwenu, mkumbuke hapa Ubembe. Ubembe ijengwe kupitia ninyi. Amen. Msijidharau. Tutaendelea kuombea kusudi muungane kule kwenye muko na mkumbuke eneo. Bwana tusaidie.
Tutawaombea baraka, tunawaombea nguvu. Katikati yao huko kwa mkutano huu ametutumia dola 500. Ndio yenyewe mko mnakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hapa. Ni saki ngapi ya semuli? Saki moja iko ngapi? Saki moja ya semuli iko ngapi bei ya baraka? $15. Yeye alituma 500. Ni saki ngapi? Ni saki 35. Hawa watu tutakosa kuwaombea baraka namna gani? Na mwingine alileta, na mwingine alileta. Na mwingine alileta chakula mzuri sana chenye kilikuliwa tamu tamu sana. Mungu atakase vipawa na aongezee vipawa vyenye vitafanya kazi kwenye viko. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako wanainama mbele yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Jina la Yesu Kristo Baba, kwa zetu diaspora ambao wako magotini mbele yako, naenda kuinua mikono kwa
Tunaombea diaspora ambao hawa wanarepresente marafiki zao, ndugu zao, wanarepresente watoto wa kontrei ya Ubembe ambao wako kwenye diaspora.
baraka, kuombea mafanikio mema mahali walipo. Mungu Baba, wasikusahau wewe, jina ambalo wasilipokea walipokuwa mahali hapa, waendelee kulitumikisha kule, wasio kutoka kuwa
Hawa wanarepresente watumishi wako ambao wako kwenye diaspora. Mungu, nenda ukatende, safisha, ongoza, bariki.
Ulaya na Amerika, mafanikio maukaka kiroho,
Baba, hawa wanarepresente wadada wote wa kontrei ambao wako wenye kwenye diaspora.
makubwa yaonekane, uwake mapato yaonekane kule,
Mungu, zidisha, ongeza vipawa vilivyo ndani mwao.
yaonekane vipawa kwao,
Uwabariki Bwana, uwabariki Bwana, uwabariki Bwana. Bariki mapato yao, bariki jamaa zao, bariki mapato yao, na chochote watakachokipata Bwana, wakumbuke mahali hapa ambapo Mungu ile vipawa ambalo ulifanya na baba zetu uwapatie nazo katika jina la Yesu.
barikiwa na Baba inakuwa kwao kumbuke jenga na kila hali ya kuendelea kwao.
Karama sona.
Takatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, utukuke na uhimidiwe milele kwa sababu uko Mungu mwaminifu. Tumesimama hapa kwa ajili ya hao wapendwa ambapo wametoka nchi za mbali huko na tumekuwa na wao hapa kama vile vielelezo wa jamii kubwa ambayo limebaki huko. Tunawaombea mchana wa leo. Mtakatifu, watu kuwasha vipawa ndani yao, uwatie nguvu na kuwabariki. Wewe Mungu ni Mungu strategy mkubwa, uliandaa haya yote na huko Bwana unaanza kuboresha mambo. Umewaweka huko tayari kwa ile ambalo umeliandaa hapa. Bwana Yesu, connection hii acha idumu na ipate kuwaka na utukufu wako uonekane. Tumekwenda kuwaombea mchana wa leo. Neema yako bado pamoja na wao. Uwabariki Yesu, uwabariki Bwana, hata vipawa ndani yao vipate kuwaka sasa na vifanye kazi kwa utukufu wako. Asante Mungu, wabariki na ubariki familia zao, na ubariki wapendwa wote ambao walikosa njia, walikuwa na shauku ya kuja hapa lakini walikosa njia. Lakini tunaamini Bwana, neema yako inawakuta mahali walipo. Acha sifa, heshima na utukufu vikurudilie Kristo.
Tunaomba hivyo kwa imani na mapenzi yako yatendeke. Amen.
Mungu awabariki.